Oh yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa Dartaarifa TV. Nikukaribishe katika Instagospel, sehemu pekee kabisa ambapo unapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii. Na mimi ni Victoria Mdemi. Kinachoonekana kutrend hivi sasa mitandaoni ni kumuhusu msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, ambapo mabishano hayo yametokana na Baba Levo kucomment katika post ya Mbosso na kuandika tupe melodi yetu, ambapo msanii huyu Mbosso alikuja baadaye kumjibu kuwa mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida ni nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo, nahangaika ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe au mimi sipaswi kukua? Baada ya Diamond Platnumz kuona posti hiyo, alionekana kutokufurahishwa na maneno yale ya Baba Levo, ambapo alimwambia kuwa wewe ni kijana mwenzangu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha mimi kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuwa pengine kuna ajenda nisiyojua unanitengenezea. Na baadaye pia akamgeukia Mbosso na kumwambia kuwa una haki ya kutokupendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosolewa, akionyesha kuwa alishawahi kuzungumza na Mbosso mara kadhaa kuhusu hiyo issue, lakini Mbosso anaonekana kutokuelewa. Lakini hata hivyo Mbosso hakukaa kimya, aliamua kumjibu Diamond Platnumz na kumwambia kuwa mtu pekee ambaye anapaswa kumkanya Baba Levo ni yeye na sio kwamba Mbosso ndo anapaswa kumkanya, na kuona kuwa pengine huenda Diamond Platnumz akawa anafurahishwa na mambo ambayo Baba Levo anayafanya kwa Mbosso. Lakini sakata hili limeendelea kuchukua taswira mpya ambapo majibizano yamekuwa ni mengi sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, na hata Diamond kuamua kufichua mambo mengine ambayo watu walikuwa hawayajui kuhusiana na kuandikiwa nyimbo nyingi na Diamond, ikiwemo Power, Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, lakini pia nyimbo ya Over, Watakubali, na nyimbo ya Tamba, na nyimbo pia ya Moyo, na nyimbo nyingine nyingi ambazo watu wengi walikuwa hawafahamu, na kueleza mambo mengi pia kuhusiana na Rayvanny kutoka Wasafi. Na mwisho Diamond akaamua kumalizia kuwa mnapoona nimekaa kimya, heshimuni basi ukimya wangu. Sitaki shukrani yoyote, sitaki nishukuriwe, maana mimi ni mwehu kweli kweli. Lakini sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao, huku wengine wakidai kwamba huenda ikawa ni kiki kama tulivyozoea, na wengine wakisema pengine Diamond Platnumz amemsaidia sana Mbosso, ni kama mdogo wake, hivyo hapaswi kubishana naye. Ni heri akae kimya kwa sababu yule ni mkubwa wake. Hii ni Dartaarifa TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.